Nakusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Msikilizaji wangu wa Lindi FM na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri, kipindi cha maombi na maombezi. Na sasa niombe kabla sijaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa siku nyingine ambayo Bwana umetupa. Umekuwa mwema na mwaminifu katika wiki nzima. Asante Bwana kwa kututetea katika mambo mengi. Hata sasa Bwana uko tayari kutusaidia katika kipindi hiki. Wewe siku zote unatuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu ambaye Bwana anafuatia kipindi hiki. Naomba ukaseme naye, nami Baba ukaseme na mimi ninapoenda kufundisha kipindi hiki. Tunafungua mioyo yetu ukatufundishe Bwana, tuko tayari. Fungua masikio yetu ya ndani yakaungana na masikio ya nje, ukatusikizishe neno lako la uzima Baba, ambalo ulisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno tokako katika kinywa chako. Baba, kupitia neno hili likalete uzima, likalete uponyaji, likalete baraka, likabadilishe hata historia ya mtazamaji wangu na msikiaji wangu huyu. Yapo mambo mengi amekuwa Bwana akiyahitaji kutoka kwako Baba, kupitia kipindi hiki Bwana kikalete majibu ya mahitaji yake Bwana. Yale aliyokuomba kwa muda mrefu hajapata majibu, Baba, kupitia kipindi hiki akapate majibu kupitia kipindi hiki. Asante Bwana, tunapoenda kuanza, kaanze pamoja nasi kama Alfa, ili Babu kamalize pamoja nasi kama Omega. Kamata ufahamu wetu, kamata akili za kila moja Baba, zikakuelekee wewe. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tuko tayari sasa ukatufundishe katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT Kobe liloko Morogoro. Ndipo tunapatikana, ndipo tunamtumikia Mungu, na tumekuwepo kwenye kipindi hiki sasa. Wewe mtazamaji wangu wa muda mrefu na msikilizaji wangu, lakini pia na wewe ambaye ni siku yako ya kwanza yamkini kuanza kufuatia kipindi hiki, tumekuwa tukijifunza jinsi gani ya kuomba na kupata majibu ya haraka, na sasa hivi tulikuwa tunaangalia mambo yanayosababisha maombi kutokujibiwa. Ndio kipengele ambacho tulikuwa nacho kwamba mambo yanayosababisha maombi kutokujibiwa. Wiki iliyopita tuliangalia kwamba kuna vipengele viwili tumeshaviangalia kwamba kuomba kwa tamaa inasababisha maombi kutokujibiwa, na wiki iliyopita tukaangalia kwamba maombi ya mwenye dhambi, maombi ya mwenye dhambi, kama unaomba lakini una dhambi, tukasema usitegemee kujibiwa maombi yako. Usitegemee kuendelea kujibiwa maombi yako. Kuendelea kutenda dhambi ni kizuizi mojawapo ambacho tuliangalia. Sasa leo nataka tuendelee na kipengele kingine kinachosababisha maombi kutokujibiwa, na kipengele cha namba 3 ni kukosa roho ya msamaha. Kukosa roho ya msamaha ni sababu mojawapo inayopelekea maombi kutokujibiwa. Kukosa roho ya msamaha ni sehemu mojawapo inayopelekea maombi kutokujibiwa. Kama unaomba lakini pia una roho ya msamaha, usitarajie kujibiwa maombi yako. Usitarajie kujibiwa maombi yako, na ni kizuizi mojawapo kinachosababisha maombi kutokujibiwa. Kwa hiyo tunataka tuangalie, na haya tunaangalia hivi, lengo tunatamani kwamba tuwe na maombi yenye matokeo, tuwe na maombi yenye majibu. Tukasema ni vizuri unapoomba maombi yako yajibiwe, maombi yako yajibiwe, na Mungu anataka maombi yako unapoomba yajibiwe. Kwa hiyo kipengele ambacho tunakiangalia sasa leo ni kipengele hiki ambacho kinasema kosa roho ya msamaha. Kosa roho ya msamaha, kwamba kuomba bila kukuwa na moyo wa msamaha, Mungu hawezi kusikia. Mungu hawezi kusikia kama unaomba lakini una moyo wa msamaha, usitegemewe kujibiwa. Mungu hawezi kusikia. Tunahimizwa kila anayeomba sharti awe amemsamehe mwenzake. Vigezo ambavyo Mungu ameviweka vya wewe kusikilizwa Ni kuwa na msamaha. Kama unaomba na hauna msamaha, msikilizaji wangu, usitegemee kujibiwa. Mtazamaji wangu, usitegemee kujibiwa, na hii ni sababu mojawapo inayosababisha maombi ya watu wengi kutokujibiwa. Wanaomba lakini wanachuki, wanaomba lakini kuna watu wameweka mioyoni, kuna watu ni wewe ni shahidi. Na katika jambo ambalo ni hatari sana, jambo ambalo ni hatari sana ni jambo hili, naomba unisikilize kwa makini. Jambo hili limekuwa ni kizuizi cha watu wengi kutokujibiwa maombi yao. Ukisoma katika maandiko katika Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 mstari kuanzia wa 23 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa. Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamee na nyinyi makosa yenu. Hapa amezungumzia vitu vya msingi mno, vitu vya muhimu sana. Tunaona mstari wa 23 na 24 anatuonyesha hakikisho la kusikilizwa maombi yetu. Anatuambia, amina waambia, yeye atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, atakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, naye atakuwa yenu. Hapa anatupa hakikisho la kujibiwa maombi yetu, la maombi yetu kusikilizwa. Hapa anatuambia kuonyesha kwamba uhakika wa mambo ambayo tunaomba tunaweza tukajibiwa. Sasa mstari wa 24 na 25 anaonyesha ajenda ya mtu kutokujibiwa maombi yake. Anaelezea sababu inaweza kupelekea maombi ya mtu yasiweze kujibiwa. Hapa anasema mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba narudia mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini atakuwa yenu. Mstari wa 25 sasa hapa ameweka vizuri sana, anasema nanyi kila msimamapo na kusali, kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Mstari wa 26 anasema, lakini kama nyinyi hamwasamei, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Kwa hiyo hii mstari miwili, mstari wa 24, 25, samahani, 25 na 26, hapa ndipo anaonyesha maombi ya mtu ambavyo yanaweza yasijibiwe, na yanaonyesha sababu inayopelekea maombi ya mtu kutokujibiwa. Kwa hiyo kitu kinachosababisha mtu maombi yake yasisikilizwe ni kutokusamehe. Kitu kinachofanya mtu apate nguvu ya maombi yake ni kusamehe. Kitu kinachosababisha mtu apate udhaifu wa maombi yake ni kutokusamehe. Kwa hiyo unaposamehe, unapata maombi yako yanakuwa na nguvu. Usiposamehe, maombi yako yanakuwa ni dhaifu, yanakuwa hayana nguvu, yanakuwa hayawezi kusikilizwa. Kwa hiyo ili maombi yetu yasikilizwe, tunatakiwa tuwe na tabia ya kuwasamehe waliotukosea. Kuwa na moyo wa msamaha ndio msingi wa maisha ya muombaji. Kutokuwa tayari kusamehe kwanza kutakuzuia maombi yako. Hiyo mojawapo, kwanza kutazuia maombi yako yasisikilizwe.
Pili, kutakufanya ukose hali ya kupokea msamaha wa Mungu. Vitu viwili hapo. Kwanza, inazuia maombi yako yasikilizwe, lakini pia inasababisha na wewe kutokupokea msamaha. Unapomwendea Mungu unahitaji Mungu akusamehe, Mungu akurehemu, utasamehewa. Utasamehewa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo msamaha ni kitu cha muhimu sana, kwamba sababu ambayo inazuia maombi ya mtu ni pamoja na kutokusamehe, kutokusamehe, kutokusamehe. Kwa hiyo ukisoma katika Mathayo 6:14, Mathayo 6:14, neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe nyinyi makosa yenu. Hapa tunaona maneno ya Yesu katika hotuba yake ya pale mlimani. Anazungumza kwa habari ya msamaha, kwamba tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu atatusamehe. Tunapomwendea Mungu twahitaji atusamehe makosa tuliyomkosea. Mathayo anatuonyesha kabla hatujamuomba Mungu wetu msamaha, ni vema na sisi tusamehe kwanza. Samehe kwanza waliotukosea. Kuna uhusiano mkubwa wa Mungu kutusamehe na sisi kuwasamehe wengine. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, Paulo anasema, tena iweni wafadhili nyinyi wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Lakini katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 anasema, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, hivyo na nyinyi. Narudia mstari huu, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo hivyo. Kwa tunaona jinsi ambavyo msamaha umesisitizwa kwenye neno la Mungu. Kristo ametangulia kutusamehe na sisi lazima tuwe na roho ya msamaha kwa wale waliotukosea. Bila hivyo itakuwa vigumu mtu asiyesamehe kupokea majibu ya maombi yake. Itakuwa vigumu. Kama wewe huwezi kusamehe, itakuwa ni vigumu wewe kupokea maombi yako kujibiwa. Na kumbuka kipindi hiki cha maombi na maombezi tunashughulika sana, tunatamani kuona maombi yetu yakijibiwa. Tunatamani kuona tunafurahia maombi yetu, lakini sasa tunaangalia kwamba kuna vitu vinaweza vikazuia maombi yasijibiwe. Na kama kuna vitu kama hujapata neema ya kuelewa, wakati mwingine ndio hivyo, unaweza ukawa unaomba ujibiwi, na ukiomba usipojibiwa, ni kwambia kuna ukata tamaa, kuna kuvunjika moyo, kuna wakati mwingine kurudi nyuma. Kwa hiyo lazima tushughulike na vitu ambavyo tunajua. Huku kipindi cha nyuma, vipindi vya nyuma kama vitano vya wiki zilizopita, tuliangalia jinsi ya kuomba na kupokea majibu ya haraka. Sasa kama tuliangalia jinsi ya kuomba na kupokea majibu ya haraka, lazima pia tuangalie vipi vizuizi vinavyoweza kuzuia maombi. Kwa sababu tukishaelewa haya maeneo yote, na nilikwambia huko mbeleni kuna kitabu tutajifunza. Tutajifunza kitabu kinasema epuka kuomba maombi dhaifu ambayo nimekiandika. Na sasa hivi tunajifunza kwenye kitabu ambacho kinasema siri ya maombi yanayojibiwa haraka. Kwa hiyo hivi vitabu vyote viko vitabu vitatu ambavyo nimeandika katika vitabu 10, vyote vinahusiana mambo ya maombi. Nikakwambia kuna kitabu kingine kinasema Mungu anachukia unapoomba usijibiwe. Na hivi lengo la vitabu hivi vyote tunajifunza ili Tuwe na matokeo, tuwe na maombi yenye majibu, yenye majibu, yenye matokeo. Kwa hiyo tufahamu pia wale tunaoishi nao wakati mwingine watatukwaza. Huwezi ukaishi dunia hii bila makwazo, utakutana nayo. Utakutana nayo. Wanatukosea kwenye ndoa, wakati mwingine makwazo, hakuna sehemu yenye makwazo mengi kama kwenye ndoa. Lakini hayo yote hata kama yapo, lakini bado msamaha upo. Lazima kusamehe. Na usikubali kuendeshwa na makwazo. Unajua moyo wako ukiruhusu uendeshwe na makwazo, moyo ukiruhusu, ni kama ukiruhusu uendeshwe na makwazo, unakuwa kama shimo la takataka. Shimo la takataka popote pale, hata iwe mjini au mahali, ukianzisha mtu mmoja akianzisha kuweka uchafu, kila mtu atakapokuja ataweka hapo uchafu, baadaye litakuwa shimo la takataka. Mtu anaenda anarusha chupa sehemu fulani, mtu mwingine akija akakuja kuna chupa pale, utashangaa naye anaweka uchafu pale pale. Sasa unaporuhusu moyo wako kuwa na makwazo, unakuwa kama shimo la takataka. Kila uchafu adui atatumia kila uchafu kutupia kwenye moyo wako. Na namna ya kushinda makwazo ni rahisi. Kushinda makwazo, kwanza kukwazika ni hiari. Jinsi gani ya kushinda makwazo? Kukwazika ni hiari. Yaani ukikwazika umeamua. Hata mtu akija akakutukana, hata mtu akikufanyia mabaya, lakini kukwazika ni hiari. Lakini jambo la pili la kushinda makwazo, ukikwazika una hiari ya kuachilia. Una hiari ya kuachilia. Una hiari ya kuachilia. Kwa hiyo makwazo yapo. Kuna watu wanatukosea. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tuwe na bidii ya kuishi na watu kwa amani. Kwa amani, anatuambia tuishi na watu kwa amani. Anasema tafuta kwa bidii. Ukisoma katika Waebrania anatuonyesha kwamba tunavyotakiwa kufanya, kutafuta kwa bidii. Yaani ni jambo ambalo unatakiwa ulitafute. Ulitafute. Kwamba hata kama unaonekana haliwezekani, lazima liwezekane. Kuishi na watu kwa amani. Mstari wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 10 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Asema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Baba asipokuwa nao. Tulipokuwa tunazungumzia wiki iliyopita habari ya dhambi inavyozuia maombi ya watu wengi, tulielezea sana kwa mapana kwenye eneo la dhambi, kwenye eneo la dhambi na utakatifu. Sasa nasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa hapa kumbe kumakwazo hata kama yapo, kwa sababu tunataka maombi yetu yajibiwe, lazima tusiruhusu makwazo. Tusiruhusu makwazo. Hata kama yapo, watu wa kutukosea wapo, watu wa kutukwaza wapo, lakini lazima tusikubali kukwazika. Tusikubali kutokusamehe. Hapa ametuonyesha katika neno lake, anasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Hiyo ni sababu ambayo anaiweka kwamba kama tunaingia kwenye kuomba, tunaingia katika kusali, ajenda anasema samehe. Kwa hiyo kumbe ajenda ya kuomba ni kusamehe. Kama wewe hujasamehe, fahamu unapoteza muda kwenye maombi yako. Mungu hataweza kukusikia. Hataweza kukusikia. Anatuhimiza jambo muhimu, maana Mungu wetu ni wa amani. Anataka tuwe na wepesi kuwasamehe wanaotukosea na tutengeneze jambo na kutengeneza jambo lolote linalotaka kuharibu amani yetu. Ndipo tutamwona Mungu katika maombi yetu. Na kwa habari ya Wayahudi, desturi ya Wayahudi ilikuwa kwamba mtu akimkosea mwenzake aliweza kusamehe Mara tatu tu. Mara tatu tu ndiye alikuwa anaweza kusamehe. Mara tatu tu. Ulikuwa ni utaratibu uliozoeleka. Ulikuwa ni utaratibu ambao ulizoeleka. Sasa siku moja Petro alimuuliza Yesu swali kuhusu msamaha. Msamaha ili ajue mtu anaweza kumsamehe ndugu yake mara ngapi. Sasa ukisoma katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi 22, 21 hadi 22, maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba, bali hata saba mara 70. Tunaona Petro alisema mara saba akijua kitakuwa kiwango cha juu sana. Yaani Petro alitaka kujionyesha wa kiroho sana. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Petro anamwendea Yesu anajitaka kuonyesha wa kiroho kwamba akisema mara saba, Yesu atamsifia kwamba Bwana, kweli wewe umesema wewe wa kiroho. Saba ni akaona ni nyingi sana. Kama nilivyosema kwamba Wayahudi kwao desturi zao waliweza kusamehe mara tatu. Mtu anamkosea mara. Sasa aliposema mara saba akajiona kwamba wa kiroho, kwamba Yesu atamsifia, lakini Yesu tunaona anamwambia akasema sio saba tu. Sio saba, anasema hata mara saba. Yesu akamwambia sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Saba mara 70. Yesu alimuonyesha kuwa msamaha hauna kikomo. Anaonyesha kwamba msamaha hauna kikomo. Maana ya haya alikuwa anaonyesha msamaha hauna kikomo. Ndio ilivyo kwake wanaomwendea kwa toba ya kweli. Hata wewe leo ukiamua kwamba unamuomba Yesu msamaha, yuko tayari kukusamehe. Yuko tayari kukusamehe. Kama pasingelikuwepo na msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo, kama usingekuwepo msamaha wa dhambi, kusingekuwako tumaini lolote la uzima wa milele na wokovu wa milele. Wokovu wa milele. Kwa hiyo tunachojifunza mahali hapa ni kwamba msamaha wa dhambi, Yesu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Kipindi cha nyuma nilikwambia pale kwangu yuko rafiki yangu mmoja, nilikutana naye rafiki yangu nikaanza kumwambia habari za kumwamini Yesu. Habari za kumwamini Yesu. Sasa akasema tulipotofautiana, akasema Yesu sio mwana wa Mungu. Sasa mimi nikamwambia sifa za Yesu. Nikamwambia sifa za Yesu. Ila alikuwa rafiki yangu ustazi mmoja, nikamwambia sifa za Yesu. Nikamwambia huyu Yesu, unajua Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo tu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Ndio maana Yesu alipokuja ilipita, yani Yesu alikuja ilipita miaka 600 ndipo manabii wengine wakatokea wengine ukiosoma kwenye Biblia, kwenye nani. Kwa hiyo nikasema Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Mtu anaposema Yesu ni kwa ajili ya Wakristo tu, huyo mtu haelewi vizuri. Ndio maana akasema njoni wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Sasa nikaanza kumwambia sifa nilizomwambia, ikasema Yesu anasamehe dhambi. Nikamwambia hata kama una dhambi siku ya leo Yesu anakusamehe. Akasema Yesu hasamehi dhambi, anayesamehe ni Mungu. Nikamwambia lakini Yesu anaponya. Kama wewe una ugonjwa Yesu anaponya. Akasema anayeponya ni Mungu. Nikasema Yesu anaokoa. Akasema Yesu anayeokoa ni Mungu. Sasa nikamwambia sifa za huyu Mungu nayemsema na huyu Yesu anazo. Sasa wewe Yesu utamweka wapi? Akasema mimi siwezi kumwamini. Nikamwambia ipo siku utamwamini. Kumbe wakati naongea naye alikuwa ni mgonjwa. Baadaye baada ya muda fulani tulipoachana pale tukawa tunaonana tunasalimia. Baada ya muda fulani ya kupita muda mrefu akazidiwa, hali yake ikawa ni mbaya. Pelekwa, swaliwa, kaombewa, Pelekwa, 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 ikashindikana. Kaanza kuzungushwa kwa waganga, zungushwa kwa waganga, hali yake ikawa mbaya. Kamwambia sasa akafika mara akaanza kubebwa kwenye machela, amekata kauli. Wakamwambia pelekwa kwa watu waliookoka wakuombee. Akaletwa akapelekwa kanisani. Na alipofika kule, kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya, yule mchungaji akamwambia sasa wewe hutakiwi kuondoka, inabidi uhudumiwe hapa, yaani hiyo kama hospitali hapa, unahudumiwa, unaombewa. Alipofika mara ya kwanza akaombewa, akamwamini Yesu. Sasa nikapigiwa na mdogo wake, akasema amekubali. Nani amekubali? Si yule ulikuwa unaongea naye. Akamwamini Yesu na akawa uponyaji. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini ni kwamba Yesu anasamehe dhambi, kwamba ukiamua kwamba sasa kama Yesu anatusamehe dhambi, lazima na sisi tuamue kusamehe waliotukosea. Na neno la kwanza la Yesu msalabani, alipokuwa pale msalabani, ilikuwa ni kutangaza msamaha. Ukisoma kwa habari ya Luka sura ya 23. Luka sura ya 23 mstari wa 34, Yesu akiwa pale msalabani anatangaza msamaha. Anatangaza msamaha. Jambo la kwanza, Yesu akiwa pale msalabani aliongea maneno saba. Katika maneno saba, neno la kwanza ilikuwa ni msamaha wa dhambi. Ilikuwa ni msamaha wa dhambi. Luka 23:34, maandiko yanasema 23:34, maandiko yanasema, angalia hapa jinsi ambavyo anasamehe dhambi, anasamehe dhambi. Akiwa pale msalabani akasamehe dhambi. Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hapa anaanza na msamaha. Akiwa pale msalabani anatoa msamaha. Lakini ukisoma Mathayo utaona pia anazungumza habari za msamaha akiwa pale msalabani. Na hapa tunajifunza vitu vinavyozuia maombi ya mtu kutokujibiwa ni kutokuwa na msamaha. Mathayo 26:67, na utaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe anatangaza msamaha. Anasema ndipo anasema ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Wakasema, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Sasa hapa tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanaanza kumpiga, wanabashiri, wanafanya nini, lakini tunaona Yesu mwenyewe anatangaza msamaha. Asema, Baba uwasamee, maana wajui walitendalo. Kwa tunaona jinsi ambavyo anataja msamaha, anatamka msamaha, kwamba kumbe katika maeneo Yesu anatangaza msamaha, anatangaza msamaha. Kwanza msamaha ni jambo ambalo anatangaza. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe ni watu wa kusamehe, kwa sababu usiposamehe utazuia maombi yako. Na kitu kitakachofanya watu wengi wasimuone Mungu ni kutokuwa na msamaha. Msamaha ni jambo ambalo kimekuwa ni kifungo cha watu wengi. Mtu unakuta yuko na naomba, lakini amemweka mtu moyoni mwake, alafu huyo anasema eti Mungu atamsikia. Sasa wewe kama unamchukia mtu sasa hivi, hamuelewani, hamsemeshani, na kama mtu hujamsamehe, hamwezi mkaongea pamoja. Kwa hiyo nguvu ya maombi imejificha nyuma ya kusamehe, na udhaifu wa maombi umejificha nyuma ya kutokusamehe. Mtu ambaye kama nilivyosema, kwa hiyo hapa lazima tujue umuhimu na wa kusamehe. Na dawa ya mtu aliyekosea ni kumwambia. Dawa ya mtu aliyekosea ni kumwambia. Badala ya kumsemea pembeni na kumwambie. Na hiyo ukimwambia, wakati mwingine mtu anaweza akawa hujamsamehe, unatembea unajitesa, yeye hana habari na hilo jambo. Kuna jambo alikukosea, alikufanyia, yeye hana habari, wewe unabaki kuteseka. Unajua mtu asiposamehe, mwenye madhara, mwenye hasara ni wewe usiyesamehe. Lakini yule aliyekufanyia mabaya, kutokumsamehe kwako, wewe ndio unaathirika, wewe ndio unapata matatizo usiposamehe.
Hatari ya kuweka watu moyoni ni vigumu Mungu kusikia kama ambavyo tumeona katika maandiko. Kwa hiyo ni vizuri tuamue kusamehe ili tuweze kuona majibu yetu na Mungu akijibu mahitaji yetu. Watu kwenye Biblia kuna watu ambao walisamehe. Mojawapo ya mtu ambaye tunamsoma ambaye alisamehe ni Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa msamaha. Ndio maana ukiangalia Daudi kwanza alipokosea alikuwa anaenda sana mbele za Mungu kuomba rehema, kuomba msamaha. Lakini Daudi alikuwa ni mtu wa msamaha. Mtu kama Sauli. Sauli alimtafuta, mfalme Sauli alimtafuta zaidi ya mara 21 kumuua. Kuna wakati mwingine Sauli alikuwa anaingia mikononi mwa Daudi ambaye alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote kumzuru, lakini alikuwa anasema hawezi kumfanya masia wa Bwana. Ni kwa sababu Daudi alijaa moyo wa msamaha. Ndio maana Mungu anajivunia habari za Daudi. Anasema Daudi anapendeza moyo wangu. Ni kwa sababu gani? Namna Daudi alivyokuwa. Yapo watu kama wakina Stefano. Tukisoma habari za Stefano, Stefano anapigwa mawe. Stefano katikati ya kupigwa mawe anatangaza msamaha. Wewe ni mangapi ambao unasema eti mtu ameukosea mpaka huwezi kumsamehe? Ni vipi? Lakini watu kama wakina Stefano. Stefano ukisoma katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7, tutamwona mtu mmoja Stefano alipopigwa mawe, tuanzia 54, anasema basi waliposikia maneno hayo akawapiga Injili alipowahubiria. Maandiko yanasema waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Mstari wa 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Sasa tunaona wakati anapigwa mawe, anarushiwa mawe, anatangaza msamaha, Mungu usiwasamehe. Huku anaendelea kuadhibiwa, huku anaendelea kupigwa, lakini bado moyo wake umejaa msamaha. Moyo wake umejaa. Sauli ya Stefano tunaona alitambua nguvu iliyopo katika msamaha. Kwa lazima tuelewe kwamba lazima tuwe watu wa kusamehe. Kama kweli tunahitaji kuona matokeo, maombi yako yanahitaji kuwa na matokeo, lazima uwe ni mtu wa kusamehe, mtu wa kusamehe. Kusamehe kunasababisha maombi yako kujibiwa haraka. Kutokusamehe kunazuia maombi ya watu wengi. Na kama nilivyosema, kitu kitakachofanya watu wengi wanashindwa kumwona Mungu ni kutokuwa na msamaha. Kutokuwa na msamaha. Nishawahi kushuhudia na watu na wengine kapata taarifa, ukiwa na mgonjwa, huo mgonjwa akaanza kuomba msamaha, fahamu anaondoka. Na hii inaonyesha kwamba hii itakuwa ni kizuizi cha watu wengi. Yupo rafiki yangu mmoja ambaye alifariki, mtumishi wa Mungu, mchungaji rafiki yangu. Sasa wakati mke wake amemuuguza, siku moja ameenda kumuona asubuhi, kumtazama asubuhi, kumpelekea chakula, kupelekea chai asubuhi akiwa hospitalini. Yule mtumishi wa Bwana akaanza kumwambia mke wake, akamwambia kama mke wangu nimekukosea, naomba unisamehe. Sasa unajua mgonjwa akianza kukuomba msamaha, unaweza ukadhani labda ni kwa sababu ya ugonjwa tu au malaria imepanda kichwani na nini, unaweza ukaongea maneno mengi. Akaongea tena mara ya pili, akasema mke wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Sasa mke wako akamwambia, bwana wewe mume wangu, na wewe alikuwa anaitwa Benjamin. Sasa wewe Benjamin, kwani mume wangu sasa umenikosea nini? Umenikosea nini? Mbona hamna shida? Mimi kamwambia mimi nimekusamea, hamna shida, mbona hujanikosea chochote kile? Akamwambia nashukuru. Akampa chai akanywa.
akiwa mzima kabisa. Baada ya ule muda wa kuona wagonjwa ulipomalizika, akaondoka. Anarudi kuleta chakula cha mchana, anakuta kitanda cheupe. Wanamwambia tayari ndugu yako ameshaondoka, ameshafariki. Yule anaanza kulia, lakini anakumbuka kwamba asubuhi alimwomba msamaha. Alimwomba msamaha. Yupo mtu mwingine alisikia pale Dar es Salaam, hospitali moja pale alikuwa Lugalo. Sasa akaja ndugu yake kumtazama mchana. Sasa wakati anamhudumia, anampa chakula cha mchana, na ule muda wa kuona wagonjwa mchana ni muda mchache, muda mfupi. Baadaye akamwambia kwamba kama nimekukosea naomba unisamehe. Huku yuko anakula tu kama akasema kwani umenikosea? Akamwambia mimi nimekusamea, hamna shida. Akasema nashukuru. Baada ya kumaliza chakula na ule muda alimwacha bado anakula, ule muda wa kuona wagonjwa ulipomalizika, alipoenda jioni wanarudi, kabla akapata taarifa kwamba yule mgonjwa amefariki. Sasa msamaha ni kitu ambacho kitazuia watu wengi, kinazuia maombi yako, lakini kitasababisha unashindwa kumwona Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ya kusababisha maombi yako ya kutokujibiwa. Sababu ya pili ya tatu. Sababu ya tatu inachochangia maombi ya watu wengi kutokujibiwa ni sababu ya tatu ni kutowasikiliza wahitaji. Kutowasikiliza wahitaji. Kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 21, mstari wa 21, kitabu cha Mithali sura ya 21, samahani, sura ya 21 mstari wa 13, Mungu anasema azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikilizwa. Hatasikilizwa. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo wakati mwingine unaweza usijue, lakini ina nguvu ya kuzuia maombi yako, ya kuzuia maombi yako. Tunaishi na watu wenye uhitaji mbalimbali. Watu hao wanaweza kuwa chanzo cha sisi kusikilizwa au kuto kusikilizwa maombi yetu. Ni jinsi gani tunavyowachukulia wahitaji wanapohitaji msaada kutoka kwetu. Wakati mwingine tumekuwa na mioyo migumu ya kuwasaidia. Ukiziba masikio kwa wahitaji, na wewe ukimwomba Mungu katika uhitaji wako, atakaa kimya. Atakaa kimya. Na wahitaji tunao siku zote na hawatakoma. Wengine wamewekwa kiwa kipimo kwetu namna tunavyowajali katika uhitaji wao, katika uhitaji wao, katika uhitaji wao. Soma Yohana 12 mstari wa 8. Yesu alisema, kwa maana maskini mnao siku zote, siku zote pamoja nanyi. Kwa hiyo wameweka, anasema hapa kwamba kama huwezi kumsikia mhitaji, na wewe kuna wakati utahitaji, Mungu atakaa kimya, atakaa kimya. Kwa mwanzo wa huduma yake aliwafundisha wanafunzi wake kuwahurumia maskini. Je, ni jinsi gani unawakumbuka wahitaji? Unawakumbuka wahitaji. Hili jambo linaweza kuonekana la kawaida. Unajua kuna wakati watu wanaomba sana, lakini kuna vitu walitakiwa kuvifanya ili kuweza kujibiwa. Kuweza kujibiwa. Kwa mfano tulivyokuwa tunaangalia swala la kuleta watu kwa Yesu. Yesu anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapatikana, ili lolote utakaloomba Baba akupe, lolote. Sasa ili wakati mwingine hatufanyi jambo hilo, ujishughulishi na kuleta watu kwa Yesu, lakini wewe unataka maombi yako yajibiwe. Lakini kanuni hiyo Mungu ameshaiweka. Zaa matunda, matunda yakae, lolote unaloomba upate. Ndio kanuni akaiweka hiyo. Sasa kanuni hiyo uitimizi, na wakati mwingine unataka kuona maombi yako yanajibiwa. Ni kama hii hapa. Kuto kujibiwa ni pamoja na kutowasikia wahitaji. Kutowasikia wahitaji. Kutowasikia wahitaji. Hii ni mojawapo ya kizuizi cha maombi ya watu wengine kuto kujibiwa. Kuto kujibiwa. Soma habari za Zakaria, alielezea namna Mungu anavyowahimiza watu wake kutowaonea wahitaji. Alihimiza Wawasikilize na kuwapa haki zao. Soma Zakaria sura ya 7 mstari wa 10 na 11. Kuna mambo alizungumzia kwa habari ya maskini, kwa habari ya yatima, kwamba kutowaonea. Asema tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini. Anasema wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Unaona? Hao watu Mungu anawaonyesha vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Watu hawa, kwamba watu hawa ni wa muhimu, wamebeba hatima ya wewe kujibiwa, wamebeba baraka zako. Kuna vitu vingine ukivifanya unamgusa Mungu. Ukiingia kwenye mahitaji. Ndio maana kuna sehemu tuliangalia Mungu asema unikumbushe tuojiane. Kuna wakati unamwendea Mungu na hoja za kumkumbusha umefanya nini kwa Mungu. Unataka Mungu afanye kitu fulani, umefanya nini kwa Mungu? Sasa hapa anasema tena hawa, anasema tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Hapa anazungumza habari za kusamehe tulizopita kuzungumza. Akasema lakini watu hawa walikaa, hawakutaka kusikiliza. Hao watu walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakapuuzia mambo haya. Mungu anawaambia, anawapa utaratibu, anawapa utaratibu. Walipokataa kuwasikiliza wahitaji, na wao walipomwomba Mungu alikaa kimya. Mstari wa 13 sasa angalia. Mstari wa 13, na wao si walikataa. Mstari wa 13 maandiko anasema ikawa kwa sababu alilia wao wasitaka kusikiliza, basi wao nao watalia, wala mimi sitasikiliza, asema Bwana wa majeshi. Kwamba hawa watu, kwa sababu nimesema, hawa watu hawakutaka kusikiliza. Hawakutaka kusikiliza. Tumeona jinsi ambavyo anasema, lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Sasa wewe unadhani usipomsikiliza Mungu unamkomoa Mungu, unajikomoa wewe. Unajikomoa wewe, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha maombi na maombezi. Unajikomoa wewe. Kila mtu hapa duniani ana uhitaji. Hata wewe kuna mambo unamhitaji Mungu akusaidie. Sasa unaposikiliza kipindi hiki ukayafuata haya ninayokuambia msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, lazima utaona matokeo. Utaona matokeo. Lengo la kipindi hiki tunatamani kuona majibu, kuona matokeo ya maombi yetu. Tumuite Mungu, Mungu asikie. Hiyo shida ulio nalo, tatizo ulilo nalo, Mungu anataka akutoe. Lakini pia kupitia neno, na nimemwomba Mungu napoingia kufundisha kwamba Mungu kupitia neno watu wakafunguliwe. Watu kama tatizo lake yawezekana ni kutokusamehe, akichukua hatua Mungu afanye, Mungu anafanya. Lakini tunaweza tukakuombea, lakini ndani yako umemweka mtu moyoni, hujasamehe. Hujasamehe. Tunaweza tukakuombea, tukaomba kwenye hitaji lako, ukalishirikisha hitaji lako, lakini ndani yako umebeba dhambi. Na Mungu anasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa hiyo inakuwa ni ukuta. Wakati mwingine unaweza ukaanza kuhesabu kwamba mbona pale wameniombea jana, lakini tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Ndio maana tunajifunza ili uelewe kwamba kumbe hapa ndio kuna tatizo, hapa ndio maana maombi yangu hayajibiwi, kumbe hapa ndio kuna shida. Ushughulika na hiyo shida, utoke kwenye hiyo shida ili ukamwone Mungu, ukaone matokeo ya maombi yako, ufurahie maombi. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ukasema unaomba kwa tamaa. Unaweza ukawa unaomba maombi yako ni ya tamaa, yamejaa tamaa.
Hiyo ndio sababu ya kutokujibiwa. Unataka kitu lakini si kwa nia njema, ni tamaa. Sasa unapogundua, unapoelewa kwamba hapa ndipo kuna tatizo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, usiache kushughulika na hilo tatizo ili utoke kwenye hicho kikwazo, utoke kwenye hicho kizuizi, umuone Bwana kwenye maombi yako na kwenye mahitaji yako. Sasa anasema hawa watu Mungu alisema wakakataa kusikia. Mungu anawaambia tena kama msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini. Akasema wakakataa. Mstari wa 13 tumeona asema ikawa kwa sababu alilia wao wasitake kusikiliza, basi wao nao watalia, wala mimi sitasikiliza, asema Bwana wa majeshi. Sasa wewe unawachukuliaje wahitaji, msikilizaji wangu? Unawachukuliaje wahitaji? Hii ni jambo ambalo unatakiwa ulielewe kwamba wahitaji unawachukuliaje? Unawachukuliaje? Yawezekana wengine wanaletwa kwako wawe kipimo kwako, wawe kipimo kwako. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwapitisha jangwani ili awajaribu aone kilichomo moyoni mwako, kilichomo moyoni mwao. Ndugu, tazama, msikilize mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM. Kilio cha wahitaji kinamfikia Mungu haraka. Ukisoma katika Zaburi ya 34 mstari wa 6 utaona kwamba anasema maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Pia kwenye eneo la Ayubu, anasema hata wakafanya kilio cha maskini kumfikiria, naye akasikia kilio cha hao wateswao, au wateswao, au wateswao. Hiyo katika Ayubu 34 mstari wa 28. Walipolia mbele za Mungu kuhusu jinsi kwamba wanapolia mbele za Mungu, sasa hawahitaji mbele za Mungu kuhusu jinsi ukuwatendea vema, hakika watakuzuilia baraka zako kutoka kwa Mungu. Ni heri walie kilio cha furaha kwa Mungu wao kwa mema unayatendea. Hili ni jambo la muhimu sana msikilizaji wangu, kwamba linaleta matokeo. Linaleta matokeo. Hawa wahitaji wanapokuwepo, wakati mwingine ndio wamebeba mahitaji na majibu yetu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ambalo natakiwa ulielewe. Sasa jambo lingine linalozuia maombi yetu, jambo lingine linalozuia maombi yetu ambalo sasa na lenyewe unatakiwa ulielewe kwamba hili linaweza likawa sababu ya wewe kutokujibiwa, sababu ya wewe kutojibiwa, na ni la muhimu sana kwamba sasa kutokuwa ndani ya Yesu, kutokuwa ndani ya Yesu, kwamba kama wewe bado hauko ndani ya Yesu ni mojawapo ya kutokujibiwa maombi yako, kutokujibiwa maombi yako. Hili ni jambo la muhimu kama tunavyozungumza habari za kumwamini Yesu, kumpokea Yesu, kwamba hili mojawapo linazuia maombi ya watu. Watu wengi wanaomba lakini hawako ndani ya Yesu. Wokovu ni sifa mojawapo ya mtu kusikilizwa maombi yake. Wokovu ni njia mojawapo ya mtu kusikilizwa maombi yake. Kwa wale wanaokataa shauri ya kumwamini Kristo, hamna njia nyingine ya kusikilizwa. Hamna njia nyingine ya kusikilizwa. Nyakati za sasa kila mtu udai anamuomba Mungu, kama nilivyosema huko nyuma na anaendelea kusema kwamba kila mtu anadai anamuomba Mungu. Fahamu Mungu wetu ana kanuni, kama nilivyokuambia, Mungu ana utaratibu, ana kanuni. Ili usikilizwe lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Wewe kama vitu vya duniani tu, Unakuta TBS vigezo na masharti uzingatiwa. Hivi ya duniani tusembuse Mungu. Sembuse Mungu wetu. Yohana ameelezea sifa za mtu kusikilizwa. Sifa za mtu kusikilizwa. Sababu inaweza ikazuia maombi yako kutokujibiwa. Kama nilivyosema, kutokuwa ndani ya Yesu. Kutokuwa ndani ya Yesu. Hii ni sababu ya muhimu sana, msikilizaji wangu. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Yohana sura ya 15 mstari wa 7 anasema, Yohana sura ya 15 mstari wa 7 anasema, nyinyi mkikaa ndani yangu, nyinyi mkikaa ndani yangu. Kipengele cha kwanza hicho. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kipengele cha pili. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni, ombeni mtakalo, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kabla mtu hajaomba lazima kwanza akae ndani yake. Kama unaomba uko nje ya, yuko nje, hauko ndani yake, usitarajie kujibiwa. Wewe ni shahidi ya maombi yako. Wewe ni shahidi ya maombi yako. Baada ya kutimiza sifa hii, yuko huru kusikilizwa. Kinachofuata, aombe atakalo, atatendewa. Atatendewa. Ukisoma Zaburi ya 65, Zaburi ya 65, Zaburi ya 65 mstari wa 5, Zaburi ya 65 mstari wa 5 anasema, kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Wokovu wetu. Sasa hapa tunaona kwamba Mungu wetu yuko tayari kutusikiliza hata katika mambo ya kutisha, mambo ya kutisha. Mambo gani? Mambo ya kushangaza, mambo ya kutisha. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mungu yuko tayari kufanya hata kama ni mambo ya kutisha. Anachotaka tukubali awe Mungu wa wokovu wetu. Yesu awe Mungu wa wokovu wetu. Yesu anatuhimiza chochote tuombacho tuombe kwa jina lake. Ukisoma Yohana 14:10 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mwenye sifa ya kulitumia jina hilo ni yule ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yesu Kristo alikuja kutimiza mapenzi ya Baba yake, naye akasema kupitia waraka wa Paulo kwa Timotheo, asema mapenzi ya Baba ni haya, watu wote waokolewe na kupata kulijua yaliyo ya kweli. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya pili mstari wa 3 hadi 4 anasema, hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Jambo hili lampendeza Mungu sana anaposema utaka, ana maana hata mlazimisha mtu bali kuokolewa ni jukumu letu binafsi kuamua kukubali. Nia ya Mungu hasa ni kwa watu wote kupata nafasi ya kumpa maisha yao ayatawale. Kwamba Mungu hatakulazimisha, kwamba ni wewe mwenyewe kuamua kufungua moyo wako ili Bwana aingie ndani mwako atawale maisha yako. Kwa hiyo tuishie hapa msikilizaji wangu, tutaendelea tena wiki ijayo. Kuna jambo lingine nitakwambia ambalo ndilo ambalo yawezekana pia imekuwa ni kikwazo cha wewe kutokujibiwa. Nitakupa shuhuda ya mambo makubwa ambayo Mungu amefanya kwangu kupitia jambo ambalo nasema pia ni kizuizi cha watu wengi kutokujibiwa. Ni jambo gani sasa linakutesa? Tamani niombe kwa dakika chache, kama kuna jambo ambalo limekuwa ni zito, kama kuna jambo ambalo limekuwa ni gumu, ili Mungu anayetenda mambo makubwa apate kufanya. Basi fumba macho yako ili niweze kuomba. Kabla sijakuombea, naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Ee Yesu wangu, nakiri mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa nikijiongoza mwenyewe. Nimeamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Kuanzia sasa nageuka na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na liandika kwenye kitabu cha uzima. Nitakase moyo wangu, unijaze na Roho Mtakatifu aweze kuniongoza. Sante kwa kunisamehe na kuniokoa. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru. Sante kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha maombi na maombezi. Baba, analohitaji ndani ya maisha yake, analo jambo ambalo limekuwa ni mlima kwake, ana jambo ambalo Bwana ukimtendea hakika litaongeza imani ya kuendelea kukuamini wewe. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tazame mama huyu anayetazama kipindi hiki, tazame baba huyu, mtazame kijana huyu, hitaji alionalo, nami natamka uweza wako Bwana ukawe juu yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba uliyesema, Mungu mwaminifu, umenipa mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka, ukasema Bwana, kila pando lisilopandwa litang'olewa. Adui amepanda mapando juu ya watu hawa waliokuwa wanatazama kipindi hiki. Wengine wana kilio, wengine Baba wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo kwa sababu wanayoyapitia. Bwana umesema tukuite wakati wa mateso, utatuokoa nasi tutakutukuza. Ukamsaidie katika jina la Yesu. Huyu wengine ni wagonjwa Bwana, mwingine ni mdhaifu hawezi. Kwa jina la Yesu natamka uzima juu ya mwili wake, natamka uzima juu ya afya yake kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui amekamata, iwe ni afya, natamuru atoweke katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye biashara, adui amekamata biashara, kwa jina la Yesu chuma urete. Watu wamefanya biashara hawezi kuendelea kwa sababu adui amewakandamiza. Kwa jina la Yesu ninampinga kwa mamlaka niliyopewa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote ambacho adui amekikamata au amekamata ndoa, wengine ndoa zina amani, kwa jina la Yesu natamka amani katika jina la Yesu. Nakataa mafarakano katika ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine Bwana wajawazito wanajitaja kujifungua kama yule mama aliyekuwa Arusha ambaye ametuma message kupitia kipindi hiki ya kwamba madaktari wamesema ya kwamba ujauzito wake Baba unaweza ukatoka muda wote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakataa kwa yule adui anayeharibu mimba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mjamzito anayetazama kipindi hiki natamka ajifungue salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe adui ninakukemea, ewe adui nakuapisha, uliyekamata maisha ya watu wengine, umekamata uchumi wao, kwa jina la Yesu na kuamuru achilia, na kuamuru achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya watu hawa, natangaza ushindi juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Huna mamlaka. Shetani uliyeshindwa miaka 2000 pale msalabani Calvary, wewe ni wa kushindwa siku zote. Hata watu hawa umeshindwa katika jina la Yesu.
Tangaza neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ukawatetee na kuwashindia hata mama huyu na baba huyu ambao wamekugoja kwa muda mrefu kwenye ndoa yao kupata watoto. Bwana ukawape watoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule adui azizuiaye ninamuwasambaratisha katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umesikia, na asante Bwana kwa sababu umetenda. Ubarikiwe na utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu unatenda mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Ukayatende kwa watu hawa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.